Jina tukufu la Yesu Kristo. Tunaweza kuchapia Yesu Bwana makofi mazuri. Amina, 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 amina. Ikiwa tumefika hapa, iko neema ya Mungu ambayo tena imetupatia fursa hii ya kuingia katika viwanja vyake. Ndio maana tukienda katika mada yetu ya asubuhi ya leo, tutafungua Zaburi ya 136. Psalm 136, tunasoma shairi la kwanza na shairi la pili. Zaburi 136, shairi la kwanza, shairi la pili linakuja namna hii: Mumshukuru Bwana kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mumshukuru Mungu wa miungu, kwa maana rehema zake ni za milele. Ni neno la Bwana. Asubuhi ya leo tuna mada fupi ambayo inasema, kwa nini kushukuru Mungu? Juu ya nini tushukuru Mungu? Katika ingilio yetu ni kwamba Mungu anapenda sana watu wanaomshukuru. Narejea tena, Mungu anapenda sana watu wanaomshukuru. Kila anayeshukuru anatia aksa juu yake na kusema huyu anastahili, maana amekuwa reconnaissant. Ndio maana Mungu hataki wale ambao wanakuwa na kiburi cha kutokumshukuru. Iko mtu mmoja ambaye anaitwa Nebukadneza ambaye alikuwa na kiburi. Alipojenga vile ya Babeli alisema, hii muji nimeijenga kwa akili yangu mwenyewe. Alafu Biblia inasema Mungu alikasirika juu ya ile neno, akamutupa porini, ale majani akaota kucha kama za ndege. Ile ilionyesha kwamba Mungu anataka watu wa kumshukuru, wa kumrudishia utukufu. Mfalme mwingine anaitwa Herode. Katika Matendo ya Mitume hatutasoma sura 12, 20, 21, 23. Kuna mfalme mmoja ambaye anaitwa Herode ambaye alipofanya mitinge yake, alafu watu wakamsikiza kama ni Mungu ananena ndani yake, ni Mungu. Watu wakasema huyu ni Mungu, wakaleta utukufu wa Mungu wakampatia. Alafu Biblia ikasema malaika kashuka kutoka mbingu, akafanyaje? Akamwangamiza, akamuua, sababu tayari alikuwa ameoza, alikuwa sawa maharagwe ambayo tayari ilikuwa imeingia hawa wadudu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakumupa Mungu utukufu. Asubuhi ya leo tunaitwa kuwa reconnaissant kwa vitu ambavyo Mungu amefanya katika maisha yetu. Kwa nini tushukuru Mungu? Vitu vitatu. Jambo la kwanza, tutashukuru Mungu kwa sababu Mungu amekutoa katika mauti ya milele. Narudia tena, jambo la kwanza la kushukuria Mungu ni kwamba Yesu amekusha kututoa katika mauti ya milele. Mwanadamu alijiuza mwenyewe. Iko Isaya sura 50 ambalo linasema mnaweza kupata barua ya kuhakikisha ya kwamba mimi niliwauza kwa shetani. Anajibia na kusema ninyi wenyewe mlijiuza kwa shetani, ninyi wenyewe. Daudi anasema tulijiuza kwa bei ya mua kwa shetani. Hivi kukuwa mwenye zambi ni kujiuza kwa bei chini. Wangapi wanafurahia vitu ya bei chini? Solde, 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 solde ya bei chini. Sababu Butembo, nilifika Butembo siku moja, kunakuwa na chemise ya 0.5 na $1. Chemise Ya dola moja, lakini ukiivaa yote inaweza kuchanika papo hapo, manake unaivaa saa unataka kuivaa yote inajipasula ayo yenyewe. Dolari moja zinatoka chini. Hivi shetani sisi wenyewe tulijiuza kwa shetani kwa bei chini. Wanasema ni bei ya mua. Nani mwenye alishakaona mua ya 5 dolari Goma? Mua ni ngapi? Beba na ushaka mimi. Mua ni 500 francs. Nani mwenye anaweza owesha mtoto wake ku 500? Anaweza kuwa. Sasa hatari hii, vijana wamejiuza kwa shetani kwa bei ya ngapi? Ya 500. Unajiuza kwa shetani kwa bei ya 500. Na wasichana wamejiuza kwa bei ya 500 wakimwelekea shetani awe bwana wa maisha yao. Ile ni kitu ya kushangaza sana. Sasa Mungu alisema watu walijiuza wenyewe. Hivi dada, unapoiba, unapofanya makosa, unaposharatika, unapodanganya, unapoabudu sanamu, unaposema uongo, unajiuza kwa shetani kwa bei ngapi? Bei chini, bei chini. Bagarso, eske muko? Kama muko mpepee Yesu kwanza. Nyewe mna nguvu sana. Lakini ajabu ni kwamba unajiuza kwa nani? Kwa shetani. Unaona kama kijana anasema uvunje mfupa ungali mtu gani? Ungali kijana. Pale anajiuza kwa shetani. Na mamezo de tolerance zimekuwa birere za kujiuza kwa bei chini. Usharati wa sensa huko, usharati wa 1000 francs, usharati wa 2000, unapata sida juu ya ngapi? Juu ya sensa francs, juu ya 1000 francs. Asubuhi ya leo ni kwamba Mungu hakutaka watu wamshukuru kabla hawajakombolewa, kabla hawajatoka kwa shetani. Ndio maana maneno ya kushukuru haielekei wenye dhambi ambao wanajiuza wenyewe kwa shetani. Inaelekea watu ambao tayari wamekombolewa. Semeni amina. Semeni amina bien. Haleluya. Ndio maana Mungu anapotoa Israeli Misri hakuwaomba kushukuru na wangali kule Misri. La hasha, alitaka awakomboe kwanza katika utumwa, alafu wanapovuka na kuachana na Farao, alafu wataimba nyimbo, watashukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo Mungu amewatendea. Hii Zaburi ya 136 inaeleza ya kwamba yeye aliyeua Farao na jeshi lake, kwa maana fadhili zake ni za siku ngapi? Ndio maana Mungu anataka watu ambao tayari amewatoa kwanza, bametoka mumweshe banaingia mushe. Ndio maana Mungu akatuma mwana wake wa pekee ili aweze kutukomboa, hapana tena kwa bei chini. Petro alisema tumekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, dhahabu zinaharibika, lakini kwa damu ya damani. Mungu ametuma Yesu kusudi atuokoe kwa bei kali ya damu yake. Ndio maana Yesu pale msalabani alipokuwa juu ya mti alisema, iko Jean chapitre 12 verset 30 31 32, alisema sasa hukumu ya ulimwengu imefika. Mkubwa wa hii dunia mwenye alituuza kwa bei chini atatupwa nje. Nikiinuliwa juu ya dunia nitavuta watu ngapi? Nitakokota vijana wote, wasichana, wa baba, wa mama, watoto, nitawavuta wote kwangu. Hivi Yesu alikuja ili atuokoe kusudi tuwe na vitu vya kumshukuria. Shetani alileta mauti, Yesu analeta uzima. Shetani alileta umaskini, Yesu analeta utajiri. Shetani alileta mashitaki kusema niko mwenye dhambi, niko mwenye dhambi, hakuna mwenye haki. Yesu alipokuja akaleta utakatifu. Semeni amina. Yaani Yesu katika kifo chake tumepatanishwa, tumekombolewa, Tumekuwa na valeur. Kijana, kusudi kuwe na valeur ya mzuri, inafaa ukubali Yesu. Msichana, mama, kusudi kuwe na valeur ya bien, kubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ile njoo italeta valeur yako, lakini na ungali mwenye dhambi hauna valeur, sababu uko kama vile kuni ambayo inataka kuisha ndani ya moto. Nabii mmoja aliandika vile akasema, Yesu alifika na tuko mumoto, tuko kuni, kuni benye banaingizaka makuni, benye banaingizaka miranda, benye banapiga miranda, banawaka na himiti ndogo ndogo ya kuingiza mule ndani. Sasa Biblia inasema shetani naye alikuwa ametuingiza katika mauti, katika moto. Alafu tulikuwa sawa kale kakuni kadogo kenye kanataka kuisha ndani ya kiranda. Yesu alifika akatutosha mule haraka sana na kutupatia uzima. Hivi kifo ya Yesu, Isaya alisema kwa kupigwa kwake mimi nimefanya nini? Hivi kijana unaitwa kupona. Mama unaitwa kupona asubuhi ya leo, ili uweze kushukuru Mungu, ili ujue sababu kubwa. Ndio maana Daudi alisema heri mtu yule aliyesamehewa dhambi zake. Ule ndio mwenye atashukuru Mungu. Lakini wale ba engra ba kusema hii ni nguvu yangu, wale habana nafasi ya kushukuru Mungu. Kitu cha pili, kwa nini tushukuru Mungu? Tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu anatuokoa siku kwa siku. Mnifuate pale vizuri. Tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu anatuokoa siku kwa siku katika hatari nyingi. Ndio maana tunafungua Zaburi 118. Zaburi 118. Msomaji, unaweza kutusomea ile shairi? Tunasoma shairi la 6 na la 7. Nakuja namna gani?
Bwana ni kwa upande wangu, sitaogopa.
Bwana iko kwa upande yangu. Mungu alipotuokoa hakutuacha hivi hivi. Ndio maana tunalindwa, tunalindwa kuliko marais. Si mnajua ile wimbo? Tunalindwa kuliko hata gavana wetu. Si mlisikia habari zake? Alikuwa akilindwa, hakuwa analindwa. Alilindwa. Basi ni ulinzi wa duniani. Lakini sisi Moïse Kalengerera analindwa. Tunalindwa. Rejea tena kwa ile andiko.
Bwana ni kwa upande wangu, sitaogopa.
Bwana ni kwa upande wangu, sitaogopa.
Mtu anaweza kunifanyia nini?
Mwanadamu atanifanyia nini? Endelea na andiko.
Bwana ni kwa upande wangu katikati yao ambao wananisaidia.
Bwana ananisaidia, iko miongoni mwa wale ambao wananisaidia.
Kwa hivi nitaona ambao wananichukia wameshindwa.
Kwa hivi nitaona adui zangu. Mwenye anakuchukia ni rafiki yako, ni adui yako. Nitawaona wakifanyaje?
Wameshindwa.
Wakianguka, wameshindwa. Hivi Mungu anatuokoa siku kwa siku. Mitego iko mumabisi, iko kumanyumba, iko kumaparsele, bamwisi ya usiku banaingiliaka mukartie, banatutafuta, banatukosa. Banasema ni hapa, haiko hapa. Sema akose ni hapa. Kumbe na baisha kupita kwa waerapo kule kwabo zamani. Kisha banabomola nyumba, sasa banakuya kuta haiko yeye. Mwizi moya ashaka temanya anasema sasa nitaka kwenda ingilia mtu, bakaingia mwake, kumbe na haiko yeye. Alafu sasa alifika kwa wakubwa wakasema, mlifanya erreur. Huyu mtu mumrudishe maele usiku kwake. Kwa sababu haiko ndio mwetu tulikuwa tunatafuta. Pale iko mission la te. Tuliwaza iko na 5000 10000 dollars. Aye mnaleta huo wa madesa fra na ma 5 safra, mumrudishe kwake mpaka muhakikishe mnampata. Hivi Mungu anatulinda siku kwa siku, na ni sababu yetu ya kumshukuru. Soma shairi la 10, msomaji.
Mataifa yote wananizunguka.
Mataifa yote wanatuzunguka,
Kwa jina la Bwana nitawakatilia mbali.
Ni baenemi, lakini kwa jina la Bwana tutawakatilia mbali. Endelea.
Wakinizunguka ndio wakanizunguka, kwa jina la Bwana nitawakatilia mbali.
Hata banizunguruke banifate nyuma, si bamwizi banafatanaka nyuma. Unapanda moto nao wanapanda moto. Nyie hamjue ile munapandaka birere na watu wako bana vikia anapitia wapi? Anapitia maisha mkosi, upofu kabambi, maisha upaka. Endelea na shairi.
Wakinizunguka kama nyuki, wamezimika kama moto wa miiba.
Wakituzunguka kama nyuki. Eski mshakaona nyuki zinatembeaka ngapi ngapi? Iko grupe ya nyuki. Sasa na baenemi yetu vile njo bako mchana na nini na usiku, le premier mpaka 365 jours, maadui zetu wanatuzunguka siku kwa siku. Sasa mwenyewe anatuokoa ni nani? Sasa huyu Mungu anastahili heshima. Endelea na shairi letu la 12.
Wakanizunguka kama nyuki, wamezimika kama moto wa miiba. Kwa jina la Bwana nitawakatilia mbali.
Moto ya miba, moto ya majani. Wangapi wanakongoa kwa moto ya majani? Nyie mama nyinyi mnaweza jua ya kukonga mzuri. Nani mwenyewe shika piga frite ku majani? Eh? Unatayarisha malembelembe kisha njoo utapiga nayo frite. Vile vinakuwa moto ya majani haikawaki, haidumu. Ndio maana maadui zetu tuko na reso ya kushukuru Mungu kila siku, kwa sababu Mungu anatulinda. Usiogope maadui, kwa sababu tunalindwa. Tunalindwa kuliko marais, tunalindwa kuliko wanabunge. Nyumba zetu zinazungukwa. Daudi alisema Mungu anafanya kambi, anashusha malaika zake kwa ajili ya watu wake. Hivi tunalindwa, tuko na rezo ya kushukuru Mungu. Ndio maana Daudi alisema isingelikuwa Bwana. Iko Zaburi 124 tutasoma. Isingelikuwa Bwana, oh, adui wangetumeza tukiwa hai. Isingelikuwa Bwana, hata leo hatungelifika. Bomu zenye ziko zinalipuka kule Ndosho, kule juu, watu wanatetemeka, si watu waende makazi. Sasa Daudi anasema isingelikuwa huyu Mungu, basi bangelitukula na nyama zetu. Banatosha munofu mwana huko hai. Lakini ashukuriwe, vile ndio Daudi anasema ashukuriwe Mungu asiyetutoa kuwa mawindo yao. Asubuhi ya leo unaitwa kushukuru Mungu kwa ulinzi wake wa siku kwa siku. Le premier au 31, Mungu anakuchunga. Le premier au 31, adui wanafuatana nasi kama nyuki kwa batoto yetu, bakidnapere bako beba napenda bebe watoto yetu, beba napenda watu bebe par force. Ashukuriwe Mungu mwenye ametulinda mwaka mzima, tena anataka kutulinda hii mwaka 365 jours. Tunalindwa na Mungu, tunalindwa na nguvu za Mungu. Kitu ya mwisho, kwa nini tushukuru Mungu? Tunashukuru Mungu kwa sababu tunaona mkono wake, tunaona vitu vyote ambavyo tunakuwa navyo vinatoka kwake. Yaani kila kitu ambacho unakipata mama, unakipata baba, unakipata kijana, kinatoka kwa Mungu. Basi tunaelewana? Kila kitu ambacho tunapata kinatoka kwake. Unaweza kusoma ile andiko, hiyo kitabu cha Waroma, Waroma sura 11 na shairi la 36. Romains chapitre 11 verset 36. Kila kitu ambacho tunakuwa nacho, ikuwe ni afya, ikiwa ni kazi, ikiwa ni huduma, Inatoka kwa Mungu. Kwa hivyo usikuwe na kiburi, kuvimba roho yako na kusema akili yangu. Tusomee ile andiko, mzee wetu, 11:36.
Kwa maana vitu vyote vinatoka kwake,
Kwa maana vitu vyote vinatoka kwake
na viko kwa uwezo wake,
na viko kwa uwezo wake
na viko kwake, kwa yeye.
na viko kwake.
Utukufu uwe kwake milele milele.
Kwake utukufu uwe wake milele na milele. Semeni amina. Ndugu zangu, ni kwamba kila kitu ambacho tunapata nayo ni sababu ya kushukuru Mungu, tunakipata kwake. Mwimbaji wa wokovu aliimba wimbo wake, uzima nao moyoni, hakika uzima ni Yesu Mwokozi. Alafu wa Kiswahili Kongo walisema uzima. Ninaishi kwa nani? Ninaishi kwake. Iko namba 26 yenyewe nasema Yesu mwanzo wa nini? Wa uzima. Maana yake uzima yenye niko nayo inatoka kwake. Ile kutembea, ile kusema. Niwaambie, mupime ona makondere zenu za telefoni. Unité ngapi, mega ngapi, giga ngapi zenye mumedepase mu mwaka mzima. Utaishiwa sana. Lakini Mungu tunapoongea si hatuombake hata kitu. Nani mwenye alishalipa kitu mai asubuhi? Unasemaka, unaita bakilia kule kwenye mnashindaka, tunaua bei. Munaingia huko nasema tunaua bei, tunaua bei. Mkuye kwa wingi. Hapa tunaua bei ya viatu, tunaua bei ya nguo. Hakuna hata safari unalipaka. Hivi asubuhi ya leo tunaishi kwa Mungu. Uzima wetu, sante yetu, magonjwa ni mingi sana. Aksida ziko nyingi sana. Lakini wewe unalindwa na Mungu. Hivi asubuhi ya leo vyote vyenye tuko navyo vinatoka kwa Mungu, tena vile vitu vinamrudilia yeye. Ndio maana kushukuru, tusikuwe baingrasa wa watoto, jinsi mtoto wanamuombaka analalamika. No, tunaitwa kuwa na akili ya kujua ya kwamba afya yangu inatokana na Mungu, kazi yangu inatokana na Mungu, ile foyer yako inatokana na Mungu. Hivi asubuhi ya leo vitu vyote vyenye tunapataka, maji tuliipata mwaka mzima, kula tuliipata mwaka mzima, tulitembea na bisi na moto mwaka mzima. Hivi tunaishi kwa Mungu. Uzima wetu, elimu yenye uko nayo, cheo yenye uko nayo, gari yenye uko nayo, parcele yenye uko nayo, ufugo yenye uko nayo, duka yenye uko nayo, inatokana na yeye. Kwa sababu akipenda kusema leo vyako vyote vinaisha na vinaisha. Ndio maana Mungu alisulia mzuri katika Wakorintho wa kwanza sura 4. Ningetaka tusome ile andiko tena
Wakorintho wa kwanza sura ya 4.
na shairi la 7.
Basi ni nani ambaye anakufanya kuwa mbalimbali? Nawe una kitu gani usichopokea?
Au uko na kitu gani usichokipokea?
Lakini kama ukikipokea,
Lakini kama ukikipokea,
kwa nini unajisifu sawasawa hukupokea?
kwa nini unajisifu sawasawa kama haukupokea? Ile ni andiko ya kumaliza kiburi ya bamama, ya bababa, ya bagarso, tusome na watu ya Kifaransa. Kwanza sura 4.
Shairi la saba inasema hivi: Car qui est-ce qui te distingue? Qu'as-tu que tu n'aies reçu? Et si tu l'as reçu, pourquoi te glorifies-tu comme si tu ne l'avais pas reçu?
Kama hamshukuru Mungu, Mungu anaweza. Kwa siku moja watu walikuwa wakisifu Yesu wakisema hosana, hosana, hosana mwana wa Daudi. Alafu watu wakasema hawa Watu wanaleta fujo, wanatusumbua sana hapa. Naye ni nani huyu? Yesu alisimama akasema, ndugu zangu, mnaweza kushindwa kunitukuza hata mnyamaze, niko na watu wengine wenye wanaweza nisifu. Ndio maana tuachane na kiburi. Pesa yako ni pesa ya Mungu. Shukurani ni maisha yetu yote ya kila siku. Tunaishi mshukurani, shukurani, shukurani, shukurani mpaka Yesu arudi. Ili pesa zako, acha kiburi. Gari yako, acha kiburi. Sababu Mungu kufanya maskini hayombe kitu. Maisha yetu iko hivi mikono ya Mungu. Akipenda kupiga chini, anapiga chini. Na ubishi yako inaishi, na kiburi yako inaishi. Asubuhi ya leo tulipenda tueleze kidogo juu kwa nini tushukuru Mungu. Tumesema kitu ya kwanza ya kwamba Mungu ametutosha katika mauti ya milele, sababu tungelipotea milele. Dhambi ni kupotea milele, lakini tunaona ya kwamba Yesu alikuja akatutafuta sie wenyewe tulijiuza kwa bei chini, sie wenyewe tulijipeleka kwa makosa. Yesu alikuja akatutayarisha, akafa msalabani, akatununua, akatuhamisha, akatuvukisha mauti, tukaingia ndani ya uzima. Hivi kwa kupigwa kwake tumepona. Tumesema Mungu hakupenda watu wamshukuru na wangali Misri. Mwenye dhambi hana ruhusa kushukuru Mungu, sababu mashukuru yake ni madharau mbele ya Mungu. Ya pili tumesema tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu anatuokoa na adui zetu za kila siku. Tuko na maadui wenye banatuzunguka kama nyuki, lakini Mungu anatuokoa na maadui zetu. Ya mwisho tunaona ya kwamba kila kitu ambacho tunakuwa nacho kinatoka kwa Mungu. Hivi kila kitu kenye uko nacho ni cha Mungu. Sasa Mungu haombake kwenye hakukupatia. Abrahamu anamuomba mtoto, mtoto mwenye iko. Mungu anasema nipatie Isaki. Alafu Abrahamu anatoa Isaki, na Mungu anakuombaka kwenye kwanza alishakupatia. Hivi tutaweza kushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa asubuhi ya leo, maana umesema vizuri na masikio yetu, umesema vizuri na mioyo yetu. Asante kutupatia sababu ya kukushukuru. Sifa na utukufu zikurudilie kwa ibada ya leo.